Bila shaka huyo amepigwa na kitu kizito. Sasa nakupatia hii dawa ukamchanganyie kwenye kinywaji kisha umpatie anywe.
Kula basi hata kidogo.
Mume wangu, huo ni wa kwako.
Basi kama hauli na mimi sili.
Ona susa. Acha. Kwa nini nimekulazimisha kula?
Haya, shika mshikaki wako. Sijawahi kuona mwanamke mwenye roho ngumu kama wewe. Ni tamu hiyo.
Mtaalamu, leo ni siku ya tatu mume wangu anaumwa. Nimempeleka zahanati, kaenda kupima vipimo vyote, lakini hana ugonjwa wowote.
Mdada, usifadhaike moyoni, hiyo ni dawa inafanya kazi. Akipona tu kwisha habari yake. Ondoa shaka, kuanzia kesho atakuwa sawa. Umenielewa? Pumbavu zake, hapa kazi tu.
Halo bosi. Usijali, usijali. Kuanzia leo hii nitakuwa kazini. Sawa. Basi haina shida ndugu yangu. Hapa katikati nilikuwa na kahoma homa hapa kameniweka kama siku mbili tatu hivi. Lakini sasa hivi niko sawa. Utakuta masofa yako yako safi. Kwenye mishale tu ya jioni we njoo utakuta kila kitu kiko sawa. Okay. Haina shida ndugu yangu. Sawa.
Mume wangu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Na kiukweli kabisa Mungu ni mwema. Leo nitaenda kazini.
Basi sawa mume wangu.
Ya.
We, unaenda wapi?
Naenda kazini.
Ingia ndani kachukue beseni uje unioshe miguu. Kazini utaenda baadaye.
Nikulambe.
Odi.
Karibu shemeji.
Asante.
Unashangaa nini? Pata kiti ndani. Karibu sana shemu.
Nilikuwa napita tu kuwasalimia.
Tunashukuru shemeji.
Sawa, mimi naenda.
Haya, sawa.
Hii haiwezekani kabisa. Inawezekanaje hii? Hii haiwezekani. Hili haliwezekani.
Haiwezekani nini?
Dada, nilichokiona kwa binamu yangu sio cha kawaida. Yaani binamu yangu mimi amekuwa ni mtu wa kuendeshwa na mke wake. Nimekuta akimwosha mke wake miguu. Tena sio kumuosha tu, alikuwa akimlamba kabisa miguu.
Kaka, inabidi tufanye kitu.
Bila shaka huyo amepigwa na kitu kizito. Sasa nakupatia hii dawa ukamchanganyie kwenye kinywaji kisha umpatie anywe. Unanielewa?
Kwa hiyo akinywa tu hii dawa kwisha habari yake, atapona.
100%, maana sijawahi kubahatisha kwenye kazi yangu. Unaweza ukaenda.
Changamka kufua uwahi kazini.
Asante sana binamu. Vipi? Leo haujaenda kazini?
Mke wangu ameniomba nimsaidie kidogo kufua. Kwa hiyo nitaenda hata baadaye.
Aha. Sio mbaya. Shika hii ushushie.
Nashukuru bwana.